Hello, mambo vipi? Shaga Blessed Tila K Mbarikiwa. Hii hapa ni Crown Media na leo nimekutana na Ahmed Ally Rapa. Mambo?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Nataka utusalimie kwa sauti ya Ahmed Ally.
Yes.
Angalia kule.
Naangalia kule? Nisongoka wewe. Okay. Yes, kuna mchezaji anakuja huyo. Striker refu kuliko goli. Haruki. Yaani wa goli.
Wa?
Wa. Afu ana nguvu vibaya mno. Hatari. Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi, huuzeni hilo jengo lenu la Crown Media, ela mnipe mimi.
LUMATO, nani alikupa hii idea ya kupita na sauti ya Ahmed Ally?
Idea ilikuwa nienda kunyoa salon. Sasa kwa sababu unajua sometimes mimi nanyoga punk.
Okay.
Sasa kinyozi alinyoa kidogo, alipitisha wembe moja. Shia! Unaona kama hivi, kama Nyerere hivi. Sasa mimi kwa soka kama hivi. Mimi nanyoga punk huku.
Okay.
Sasa kinyozi akanipiga flat kama ile JKT. Nikasema sasa mbona kama nimenyoa vibaya? Ila nikasema kwa sababu pale unajua sisi wanaume hatuzingatii sana mambo ya muonekano.
Okay.
Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani wife ananiambia, ndugu yangu mbona kama unyoa kama unaenda kwenye gwaride la namba 2? Nikamwambia, ila sasa wife ni mtu wa mpira alikuwaga.
Okay.
Mpaka sasa ni mtu wa mpira.
Okay.
Na bana afu juu hizo vonyo mfana na Ahmed Ally kwa mbali hivi. Kwa hiyo nikasema aha, okay, ndio afu anambia kama vipi? Tengeneza content za Ahmed Ally. Wewe unaonaje? Nikawaza. Nikaenda garage. Sasa garage yangu kuna shida moja hivi ya kwenye kwamba jamani gari yangu ina tatizo fulani, hebu niangalie. Kuangalia kweli. Tunafanyaje bana? Na kipara ananiambia jamaa ni kipara hivi. Kwa nalikudina kipara. Kaniambia afu mfano Ahmed Ally kwa mbali rafiki yangu. Akasema ni huyu wa pili. Okay. Nikarudi nyumbani.
Okay.
Na wife, ulichoniambia nimepata chochote, akamwambia sasa kufanya ua. Ndio nikaanza kurudi garage. Kipara tuteze content. Sasa kipara sasa Ahmed Ally anakuwa na mic.
Yeah.
Mic si hatuna. Afu mimi sije kuonekana popote. Tunafanyaje? Nikawaza ndo kipara kwa sababu tubuni mic.
Okay.
Kwa hiyo kipara kuna malabu utazitengeneza gari mbovu.
Yeah.
Alikuwa ameyatupa. Kwa kachukua mtu akachomeka maniali ika na mfano wa mic. Tukapiga clip ya Kibu Dennis pale.
Okay.
Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis aliwaambia kama mnataka mimi.
Okay.
Tukapiga sasa nilivyo shoot ile nikampa Peti.
Okay.
Peti nikamtumia Peti, nikampa mdogo wangu anaitwa Farida TikTok. Mimi sina account ya TikTok.
Yeah.
Nikampa mdogo wangu kwa akapost, kwa media akaiona huko sasa na akapost. Baada hapo sasa ndo Tanzania. Mpaka sasa hivi.
Safari nyingi.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay, Ahmed Ally alivyokutafuta mara ya kwanza alikwambia kitu gani?
Mimi nimtafuta.
Okay.
Mimi nilimtafuta. So mara kwanza nilikuwa nafanya, nilikuwa nahisi kwamba labda hapendi. Labda anavyofanya vingine mwenzangu labda pia anachukulia. Labda kwa sababu kuna watu wengine ile video ukiangalia hivi unaona kama namzomea Ahmed Ally. Kama na mng'onga. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hofu na hiyo picha mbili. Kwa hiyo alivyoniona, nilivyomtumia video na hivyo no, yeye ndo aliposti. Kwa hiyo mimi nikamtafuta mimi mwenyewe. Kama bro, mimi naitwa LUMATO. Nachokifanya unakipenda? Ndo akanipigia. Akanipigia bwana, nafurahi sana. Kwanza nimefurahi kupata mawasiliano yako.
Okay.
Akasema, sasa kama mwenyewe umekubali jamani, wewe endelea kufanya usiache. Kuna baadhi za content ananitumia mwenyewe, unaweza kuamini?
Wow.
Ananitumia wewe, huwa hiyo. Yeye mwenyewe anatumia. Anatumia. Kwa hiyo basi kama ndio mpaka leo sometimes nilikuwa sina kitu cha kupost, ananitumia.
Okay.
Piga, kuna mmoja vile alifanya BBC, alikuwa anaongea Kiingereza, akanitumia. Gonga hiyo.
Kiingereza kinapanda?
Ile ilikaa siku 3 nikalili. Aliongea BBC.
Okay.
Nikasikiliza nikalili basi nikaluka na wewe. But mimi nimpiga picha, kwa hiyo nikaelewa namna kwenda nayo kupunch na nini hivyo.
Okay. Safi. Simba wamewahi kukutafuta labda wakakupa shavu au kwa namna yoyote, yani ukiachana na Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba, naongelea team sasa yenyewe.
Team kama team. Team kama team kikweli hawajanitafuta. Ila Ahmed Ally anavyoonyesha ile support ndio Simba yenyewe hiyo. Mimi alinitafuta ni Baba Levo, Ahmed Ally pamoja na wewe Tila. Tila mwenyewe, Tila mwenye kithembe kake. Hatari.
Wewe. Sawa. Nataka kujua kuna I mean, siwezi kusema skendo, kuna maneno nimeshawahi kuambiwa.
Mama.
Ehe, nikaambiwa bana ule LUMATO unamuona anamuiga Ahmed Ally lakini alikuwa anafanya kazi na MC Pilipili. Na za ndani hizo unaambiwa waliachana, yani uliacha kufanya kazi kwake, lakini kuachana kwenu hakukuwa vizuri. Hayo maneno yana ukweli?
Hayo maneno Kuwa vizuri kutoka vizuri kuna ka ukweli fulani na kuna ka kidogo, kuna ka sitofahamu kidogo. Kwa sababu mimi kwa kipindi kile ndio nilikuwa nakuwa, nilikuwa napiga picha pale na nini. Kwa hiyo kuna mitazamo mimi nilikuwa nayo ambao kwake yeye kwa haimpendezi. Yes, kwa mfano so unajua ukiwa uko na bosi wako, yani kama uko hapa Crown Media kwa mfano, si ndio? Alafu kanajua hela zinazoingia shilingi ngapi? Alafu hela unaipata shilingi ngapi? Ndio hii ndio ilikuwa changamoto kwangu mimi. Kwa baadaye ndio ikaanza ku blame bwana, mimi sasa ninaishi na mwanamke, niongeze kwa hapo ndio na ile. Mimi nilikuwa sipendi hela nilikuwa naipata. Na kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa ni haki yangu kupata ile hela. Ila mimi mtazamo wangu kidogo nikaa juu nini. Na yeye akaona okay, kwa hiyo nikaa na post sometime na mcrush mtandao na nini, baadaye nikampigia mwenye simu, bro, kama nilichokosea nisamee, ila mimi umenikosea. Kwa hiyo nimwambie nitoa message kwa tukaa tuko fresh, tukaa tuko sawa.
Kwa sasa hivi mnazungumza vizuri.
Hata show yake juzi hapa nilimpigia simu nitakuja show, ingawa sikuenda sababu nilikuwa na kazi kidogo, lakini sikuenda, lakini tunaongea vizuri kwa kweli, yani sina shida na yote.
Okay. Alivyoona umeanza kuigiza kama Ahmed Ally, alikutafuta labda akakushauri kama mdogo wake?
Alafu za mitoka nianze watu kunijua Tanzania, sikuwahi kukaa naye kuzungumza naye.
Okay.
Yani sijui mwenyewe labda pananiona.
Lazima nakuona.
Sasa ndio hiyo, ila sikuwahi kukaa naye kuzungumza naye. Sijawahi kuzungumza. Na hata kuzungumza naye, yani unajua ukizungumza naye kama unamvimbia sana, si nitoka kwako sasa nimekuwa star. Kwa hiyo mimi namtafuta kwenye engo nyingine. Bro, nakuja kwenye show kuja kuangalia show zako. Bro, nakuja kesho kuja kusalimia. Uko lini? Yaani mimi ndo namtafuta. Yaani mimi hapa. Sitaki kuonyesha kwamba sasa hivi LUMATO kawa mchongo sasa amtafuti Pilipili yani, ila mimi ndo namtafuta. Bro, uko wapi? Bro, niko Kigoma, na show wapi? Si na harusi. Mimi ndo namtafuta.
Tuongelee mechi ya tarehe 19 Jumamosi. Kwanza ngoja turudi hapa nyuma kidogo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba kwa sababu ya Ahmed au wewe ulikuwa shabiki wa Simba toka kitambo?
Tila, Acha umbea Tila. Mimi shabiki wa Simba. Mtaki
Au tuambie tujue leo vizuri. Wewe shabiki wa timu gani? Nimekutolea na macho. Niangalie vizuri.
Tila, nia yako nini haswa?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Nia yako nini?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wewe jua Dabi kesho kutwa inakuja, timu kubwa Tanzania zinacheza.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Nizungumze alafu utaipeleka wapi?
Tuambie wa Tanzania.
Mimi ni Simba.
Okay.
Mimi ni Simba.
Dabi inakuja, watani wa jadi wanaenda kukutana. Hem, tuambie nini kinaenda kutokea?
Dabi itakuwa ni kata funua tutawakaanga. Yaani wajiandae. Tila. Aya. Kwanza tuna mpango sisi wana Simba pale uwanjani kwa sababu kuna mageti yako mengi pale mageti. Kwa hiyo kuna geti moja tulifunga kwa dharura.
Kwa nini?
Wale jamaa wana mtindo wa kuingia kwa mguu.
Hawaingii na basi.
Wengine na basi. Kwa hiyo utafunga waruka wapite nje nyingine ya kuingia kwa mguu. Ile ni special kwa ajili ya Simba pekee yao kuingia na magari yao. Hata Crown moja ikiingia pale, basi Crown naliona ni kali sana, itaingia pale. Na tutairuhusu.
Namna hiyo.
Crown lazima ingie pale ipate kidogo content. Ila wengine hao tutaambia waruke upande wa pili. Na mechi ya kesho kutwa ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa. Na ni mechi ambayo kila mtu anaitamani kuisubiria. Na bahati nzuri, kama sibaji la mchongo, sitaki kuzungumza sana kwa sababu mashine part 1 anayezungumza. Kwa mimi nasubiria sasa.
Akishazungumza na wewe uzungumze.
Kwa hiyo Ahmed Ally kitoka Simba mimi kazi sina.
Eba, thank you for your time.
Yeah, thank you so much.
Ahmed akiondoka
sina kazi. Sure. Baba Levo ni timu. Haya, shitoka Lumatoka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.